Goli moja mnasemaga Simba butu sijui nini tatu.
Si mlisema saba. Ehe.
Na kwenye hiyo tatu kosa kosa ziko karibuni 8.
Na hapo timu ina wiki 4 tu.
Simba hatuna mchezaji ambaye hatutoshi, kila mchezaji mzuri, hakuna mchezaji ambaye mashabiki wanamlalamika. Umeona timu ipo, timu nzuri. Ukimwangalia Mukwala mikimbio yake, lakini kasi yake kupokonya mpira, nguvu anazotumia mbeleni hapa atatufanyia makubwa sana. Hakupata tu bahati ya hata Mayele alivyokuja alikuwa hajafunga, alikuwa anakaa nje, baadaye akapiga. Kwa hiyo ina maana na Mukwala atakuja kuwa mfungaji mkubwa mno. Tupe muda. Unamuona Valentino Mashaka ameingia kwa sababu yeye yuko Tanzania, alikuwa anacheza, hali ya hewa kwake iko sawa, anatia kamba. Kwa hiyo kaja hapa kuhusu kufunga kwake yeye, hiyo sio kitu,
Mara pili anafunga. Pre-season alifunga na leo anafunga tena.
kwa sababu alichaguliwa kwa sababu ya kufunga, hakuchukuliwa Simba kwa sababu ya kutembea tembea kufunga, kama unavyoona tulivyomchukua Awesu Awesu.
Manake anajua. Ndio.
Amekuja Simba sasa udambu umeongezeka,
Anasema rasta zinapepea tu.
marasta wengi, marasta wote wanafanya kazi mkubwa.
Ubaya ubwela.
Simba hii anatoka moto anaingia moto, anatoka moto anaingia. Kwa hiyo ina maana sasa hivi ukiangalia unaweza ukakaa ukasema huyu Jean Charles Ahoua akae jukwani, lakini pale atakayekuja kumlisi hatari.
Namtamani huyo jamaa hata kesho.
Kwa hiyo Simba tulikuwa tunahitaji kikosi kama hichi, kikosi ambacho kila mchezaji akipewa nafasi anafanya makubwa.
Ubaya ubwela. Ubaya ubwela.
Leo mashabiki wa Simba hususan mimi nilimisi sana Salehe Al Karabaka, lakini sikumuona balaa lake zito, lakini kuna mashabiki wengine pia walimisi. Kwa hiyo ina maana Simba kila anayopewa nafasi atafanya makubwa. Watu wamemtaka leo wamuone striker wao mpya, lakini muda bado atapata nafasi. Kwa hiyo mimi nina hakika atakayefuata sasa tutategemea kuanzia tatu kwenda mbele, hatutashuka chini ya tatu.
Ndio Debora Fernandes Mavambo kirasta kinapepea. Anageuka huku, anaachia huku.
Ukiwa unamsema huyo lazima umalizie fundi.
Fundi.
Umelitaja jina lake safi kabisa, Ibro Fernandes Mavambo, fundi.
Debora Fernandes Mavambo.
Unamalizia mwisho fundi, na ikitegemea ukiwa unamalizia fundi lazima kidogo unasujudu kidogo, unapiga kama goti alafu unainuka.
Fundi wa nini huyo?
Anaunogesha mpira wetu. Fundi wa mpira anapokuwa na mali, kila mtu anatamani kumuona awe na mali muda wote. Anapoachia anachukua, anafungua macho. Kuna pasi moja alipiga pasi nzuri kwa Shomari Kapombe. Shomari Kapombe wakati anaipokea akaikosa, akaipokea tena, akaipiga moja kwa moja, beki yule akaenda kupiga kichwa ukatoka. Ile pasi ya macho, lakini unaangalia. Kwa hiyo Simba sasa hivi kila mchezaji atatupa raha. Umeiona pasi moja alivyoingia tu Awesu Awesu, alipiga pasi moja matata sana ikamkuta Edwin Chazi Barua, lakini mguu wake haukuwa rafiki kwa pasi ilipopotea, akataka kutani kuja kushoto amalizie, akalikimbia goli. Kwa hiyo ina maana sasa hivi wana Simba wanatakiwa kuburudika. Wana Simba waliumia sana mioyo yao. Wewe unakaa sasa hivi Simba unaombea afungwe afungwe, beki zikosee, lakini unaona hazikosei. Bwana Simba tumenyanyasika. Yule Chefondo alikuwa Chefondo anaonewa sana, watu walikuwa wanamchomesha makusudi, ndio maana ukaona mechi 9 zile zote wale ambao waliokuwa wanachomesha wamekaa nje, Mgunda alikuwa anapata matokeo, na wale ambao waliopata nafasi walikuwa hawapati nafasi, unawaona leo hii wanatusaidia, akiwepo Edwin Charles Barua, akiwepo Karabaka, lakini akiwa Chasambi. Kwa hiyo hawa sasa wataendana na wale wapya ili kuijenga Simba nzuri na Simba yenye kasi na Simba yenye mafanikio.
Na amefunga leo, unamzungumziaje? Uhakika.
Chefondo anatakiwa kuyafanya yale aliyokuwa anayafanya mwanzo Enonga kabla hajakuwa mbadhirifu.
Ndio.
Anatakiwa kuyafanya yale aliyoyafanya mwanzo Enonga kabla hajakuwa mbadhirifu.
Alikuwa mbadhirifu.
Ulikuwa unaona kisigino kinatumbuka kwake kila siku. Kila siku yeye anatumbuka kisigino. Wapi hiyo? Mechi ya Simba na Yanga akatumbuka kisigino. Ila maana kinatumbuka, mwisho wa siku Mgunda akasema alipopewa simu Mgunda, unajua mtu wa bodi. Mgunda akatumikia, akamwambia weka hapa. Ndio maana hata wakati mwingine akisimama anarekebisha watu, anamwambia hiyo sio kazi yako, kaa hapa, angalia wenzako. Ndio vitu hivyo. Kulikuwa na mabeki wanatuchomesha. Mechi ya kwanza mimi labda nikwambie, mechi ilionitoa chozi, Tulishinda goli mbili zikarudi zote haraka haraka na Mtibwa.
Na Mtibwa hiyo mechi ya kwanza.
Unakumbuka wewe? Sasa hayo yalikuwepo, sasa hivi hayo tena hakuna. Kwa hiyo Simba hii ya kumwagilia moyo, labda niwaambie tu wana Simba wakamwagilie moyo, tujipange tena msimu ujao. Na wana Simba hawana jambo dogo, mashabiki bora wa AFL leo wameujaza uwanja na wengine hawajaweza kuingia.
Ndio.